Mungu yupo. Utamuona Mungu. Umekuja ibadani, utamuona Mungu wa Israeli. Piga makofi kwa Yesu. Nisikilize. La sitakuhubiri sana, ni kidogo tu, ili uende nyumbani mapema, ukipata nafasi uje na jioni. Wiki hii walete na wenye shida, Mungu atafanya. Piga makofi kwa Yesu. Ni kwa sababu Mungu yupo. Amesema na mimi usiku, akawa ananionyesha anayoyafanya, amenionyesha akiponya watu. Mimi maisha yangu namtegemea Mungu wa taifa la Israeli katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Nisikilize. Wale wasionifahamu, naitwa Mwinjilisti Mustapha Rashid. Nilikuwa huko, Mungu akaniondoa huko akanileta upande huu. Nimelelewa na kanisa la EAGT Temeke. Nimelelewa na mchungaji Msukuma. Nimelelewa na mchungaji Msukuma Masaru. Mke wake na Msukuma vile vile wakanilea. Niko kanisani, nikalelewa kanisani. Na babu mzee Moses akawa ananisaidia. Nikawa naenda nyumbani kwake nakaa wiki mbili, wiki. Akaniuliza mzee Moses, kijana wangu, unapenda kumtumikia Mungu? Nikasema napenda. Akasema utaweza? Nikasema kama Mungu alikusaidia na mimi ataniwezesha kama wewe. Piga makofi kwa Yesu. Akanipa siri nyingi za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mimi sina majivuno, niko huru, naongea na kila mtu, na nimekubali kuonywa, nimekubali kutii, na hakuna Mungu anachofurahishwa kama utii. Ukitii utamuona Mungu, ukikubali utamuona Mungu. Wakati naendelea usiku, nikawa naendelea kusoma maneno ya Mungu. Mungu akaniambia, kawaambie wasiogope.
Amen.
Waambie wasiogope, kama nilivyomwambia Abraham, waambie na kanisa wasiogope. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Nisomee Mwanzo 15 mstari wa kwanza haraka haraka, sitaki nikuchoshe. Soma hiyo Mwanzo 15 mstari ule wa kwanza.
Nitasoma. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu
Baada ya mambo hayo likamjia Abrahamu
katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Mungu akamwambia Abrahamu maneno hayo. Leo Mungu anasema na wewe, anakuambia usiogope. Abrahamu wewe mlokole, Abrahamu wewe Mustafa, Abrahamu wewe dada, wewe. Maana Mungu wakati ule alikuwa pamoja na Abrahamu, na Abrahamu alikuwa na mke wake. Na Mungu hawezi kukutupa. Mwingine anaweza akawaza kwamba mimi Mungu ameniacha, amenitupa. Mungu hamwachagi mtu, ila mwanadamu ndiye anamwacha Mungu. Ila Mungu hawezi kumwacha mwanadamu. Na ndio maana alitoka juu mbinguni akaja duniani. Lengo na makusudi ya kuja duniani alikufuata wewe na mimi hapa. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, onekana sasa. Wewe ndiye Mungu uliye hai, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, yale uliyokusudia kwa wanadamu ukawaponye, Asante kwa sababu uko tayari kufanya. Kwa jina la Yesu aliye hai, wote tuseme amen. Kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu atakuponya. Maana yake Mungu alimzuia Abrahamu asiwe na mawazo ya kutegemea kitu kingine. Anaposema baada ya mambo hayo, baada ya Abrahamu kutoka kule kwa baba yake, Mungu alipomwambia nenda katika nchi ambayo nitakuonyesha, ndipo kwa sababu baba yake alikuwa anaabudu miungu, walikuwa wanaabudu vitu visivyofaa. Abrahamu akashangaa, baba yangu na ndugu zangu wanaabudu hivi, hivi ni ndoli hii inaweza ikawa Mungu kweli? Hapana. Kama mimi nilivyochepuka nikatoroka nikawaachia na Mungu wao asiyeeleweka, mimi nimekimbilia kwa Yesu aliye hai, Mungu anayesikia, Mungu anayejibu. Piga makofi, huyu hapa. Haleluya. Huyu hapo. Una macho ya kuona, unasumbuka, huyu hapo yupo Yesu, wanakutaka hawa. Mpigie makofi huyu hapo. Haleluya. Niseme nisiseme? Mungu asiyesikia sokomeza kwenye korongo. Njoo kwa Yesu anayesikia. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Mungu akaniambia, nimeona akiponya usiku, kanionyesha, usiogope, yeye atakuponya kwa jina la Yesu. Anaweza. Huyu Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Niseme nisiseme? Yeye anaweza. Na ndio maana anakuwa mkali mtu anapomtegemea mwanadamu, anakataa. Yeremia 17. Yeremia 17 mstari wa 5, Mungu anasemaje? Kidogo tu. Yeremia 17 mstari ule wa 5, aliyepata asome haraka haraka.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule
Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu yule
amtegemeaye mwanadamu,
anayemtegemea mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
moyoni mwake amemwacha Bwana. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Mwambie mwenzako, umesikia hicho anachokisema Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako, acha kuwategemea wanadamu, mtegemee Yesu kwa jina la Yesu. Atakutetea. Haleluya. Atakupigania. Haleluya. Atanyosha mapito yako. Haleluya. Atafanya mambo ya ajabu kwako. Haleluya. Yupo kwa jina la Yesu. Haleluya. Anaitwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Mpigie makofi huyo Mungu. Haleluya. Niseme nisiseme? Usidanganyike. Yesu yupo na anaongea na anasema. Leo atasema na wewe. Shida yako nini? Tatizo lako nini? Acha kuwategemea wanadamu, mtegemee Mungu katika maisha yako. Ndio maana Mungu akamwambia Abraham, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako. Yaani mimi Mungu ni ngao yako, alafu mimi Mungu ni thawabu yako kubwa sana. Yaani mimi Mungu ndio baraka zako. Kwa hiyo tuko hapa, Mungu anayetenda kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sio kule nilikotoka, kule kusikoeleweka, kule Mungu asiyeeleweka, huku ni Mungu anayeeleweka. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Wengi kule wanategemea jini. Jini ndugu zao, yaani majini ndio ndugu zao. Sisi ndugu yetu ni Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Ukimwabudu Mungu unasalimia Mungu mwenyewe, haeleweka, utajuaga wenyewe. Unamsalimia huku msela usiomuona na huku usiomuona. Eti Allahu Akbar. Unamsalimia Allahu Akbar, toka hapa. Kwa Yesu hapa hakuna cha nani hapa. Yesu amen na huku amen. Amen tu, piga makofi kote kote, amen katika jina la Yesu aliye hai. Hey, haleluya. Niseme nisiseme, utaponywa tu. Mungu wa taifa la Israeli ndiyo Mungu. Yeye ndiye aliyeumba wanadamu aitwaye Yesu. Utamuona hapa, utafikiri nitakuhubiri sana. Nikuhubiri uanze kusinzia, nikusumbue ya nini? Ni kidogo tu, papa eme tayari kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Hey, haleluya. Haleluya. Niseme nisiseme, anaweza. Haleluya. Mwambie mwenzako anaweza. Anaweza. Kwa jina la Yesu anaweza. Niseme nisiseme, nitoboe nisoboe. Hiyo Mathayo 4:23-25. Mathayo 4:23-25. Mathayo 4:23-25. Kidogo tu watu wasichelewe.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
akifundisha katika masinagogi yao
yaani akifundisha katika masinagogi yao,
na kuihubiri habari njema ya ufalme
akihubiri habari njema ya ufalme.
na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Shamu yote. Wenye pepo na wenye vifafa na wenye kupooza akawaponya.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi.
Wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na ng'ambo ya Yordani. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Walimfuata lengo la makusudi, matatizo yao yaondolewe. Ndiyo tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu, akimwona mtu ana tatizo, hawezi kumwacha ana tatizo, analiondoa tatizo. Unawekwa huru. Yeye ni Bwana wa kuwaweka watu huru. Haleluya, haleluya. Ukiwa na kabala, Yesu anakuja anafanya eme kwa damu yake, kabala kwenda huko. Mtu anakaa eme kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya jamani, haleluya. Kwa Yesu kuna raha. Mungu wa walokole, nampenda. Haleluya. Niseme nisiseme, anaweza. Haleluya jamani, haleluya. Huyu Yesu aliwahi kunionyesha jini siku moja. Nimeomba usiku kanisani, natoka kanisani narudi nyumbani asubuhi, nikajiandaa ili nije ibadani. Nimefika kanisa moja wanaita kanisa la Kristo. Nimetoka hapo nikafika Mwembe Yanga, nanyoosha kama unaenda Tazara, unaenda mbele kuna msikiti mkono huu wa kulia la shule ya sekondari wanaita Nuru ya Kini. Mbele kidogo kuna barabara ambayo inaenda Yombo, mtaa wa Yombo. Hii inaenda Tazara magorofa, hii inaenda Temeke Mikoroshoni. Mbele kidogo ndipo Mungu akanionyesha, nikaitwa, nikaambiwa Mustafa. Nikasema naam. Akasema unamuona huyo binti mbele? Nikasema ndio. Nikaambiwa huyo sio mtu, jini. Nikasema naenda kumuona kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikasema naenda kumuona. Haleluya. Nimuona kama ninavyokuona. Nikaenda nikampita shwab, nikageuka naye akageuka. Alipogeuka kaenda uchochoroni kwenye majumba, nikamfuata akapotelea kwenye majumba. Nikasema hata utoroke, Yesu amenionyesha. Haleluya. Huyo ndio Mungu anayetenda. Piga makofi Mungu atendaye kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Niseme nisiseme, hata Tunduma Kwa askofu nani yule kule juu mlimani karibu kanisa la Roma ni Katoliki. Swata. Nimeshuhudia mitaani, shuhudia. Baadaye nikapanda gari niende Chapwa, ipacha kwenda Ileje. Nimejashuka. Nikaingia kwenye daladala, papa kuingia tu. Kumbe kuna msela alikuwepo mule. Kapiga kanzu yuko mule ndani. Kachomoka huyo, nikasema amen. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Mtu aliyeokoka ni katoto ka Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Alafu macho ya mlokole ni macho ya Bwana Yesu. Haleluya. Hakuna mtu yoyote awezaye kuliangalia jua linapochomoza. Kwa hiyo macho ya mtu aliyeokoka ni macho ya Bwana Yesu. Wewe ukitaka jaribisha magengeni unakokwenda, sokoni unakokwenda, mkazie mtu macho, lenga katikati ya macho yake. Ukiangalia namna ukimchota, anainamia chini, alafu anageuka. Hapo hapo ujue tayari kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme, nitoboe nisoboe. Yesu alikuwa akizunguka huku na kule na kuponya wenye shida na wenye mateso na wenye pepo, na anaweza hata hapa atafanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Niseme nisiseme, nitoboe nisoboe, kwa jina la Yesu aliye hai, anaweza. Yu katikati yetu. Dada mmoja alikuwa Geita Bulembela, nilikuwa namsema Yesu asubuhi Jumapili kama leo. Kakamata kadada kamoja, kaliolewa na jini. Chwe chini, kamata hiyo. Nikamwambia leta mbele huku. Yesu shughulikia huyu. Nimeolewa na nani amekuoa? Jini. Kaambia hapa hautaolewa na jini. Tunaachanisha hiyo harusi kwa jina la Yesu. Alafu unaolewa na mwanadamu kawaida. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Pale pale papa amen tayari. Haleluya. Sikuhubiri sana, unafikiri nitahubiri sana? Kidogo tu. Sio sana. Ya nini nikutese ukae hapo usinzie? Ya nini? Mungu si huyu hapa. Umekuja kukutana na Mungu na Mungu atafanya amen. Haleluya. Niseme nisiseme? Hata wewe unasema hivi, mimi kweli nitaolewa mimi? Utaolewa. Umeingia hapa kitaeleweka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Hata kama mimi leo kwa jina la Yesu ukiondoka hapa nenda kafanye zoezi nyumbani kwako la kutembea kwenye harusi. Zamu yako inakuja kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Tumechoka sisi. Haleluya. Kila siku uchange wewe tu, wachangie wengine. Wewe watachanga nini kwako? Sasa neno hili kwa jina la Yesu, ukirudi nyumbani kajaribisha. Sebuleni, amen, amen. Amen, amen. Katika jina la Yesu, amen, amen. Tayari. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Mwambie mwenzako anaweza Mungu wetu. Katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Si unaona Yesu alivyonibadilisha? Sasa kule kulikuwepo si majanga usoni. Utuko Uswahili. Hapo kwa Yesu ni amen, anabadilisha. Wewe ukavaa kanzu hapa. Hata ukivaa kanzu watu watazoea kushangaa hapa kanisani kwamba ala, huyu jamaa katoka wapi? Kwa Yesu ni amen tai. Na ukivaa kanzu tai utafunga wapi? Wewe uone mabadiliko ya Yesu. Hapa tai amen chini wanchoma, huku ndani kahamia mwenyewe. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Yesu anaweza. Haleluya. Mwambie mwenzako anaweza. Kwako ataweza. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, lakini kwa Yesu yanawezekana. Na leo hii yatawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Lazima yatendeke katika jina la Yesu, kwa sababu yeye yupo. Tena neno lake ni kweli, tena tunahubiri kweli, tunaisema kweli, tunawaambia watu kweli, hatuendi nje ya neno. Mwambie mwenzako usidanganyike na manabii wale wahuni wahuni. Mimi sio nabii, mimi ni mtoto wa Yesu. Naeleza habari ya baba yangu Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Sasa nianze kujisifia mimi ni nani? Toka hapa. Mimi sijafa msalabani wala sijasumbuliwa lolote, alafu nianze kujisifu mimi. Mimi si mtume, nimetoka hapa. Toka. Aliyekufa akafufuka yupo. Huyo ndiye anayestahili kusifiwa. Huyo ndiyo Mungu wa kweli. Huyo ndiyo bosi. Huyo ndiyo mfalme wa wafalme. Huyo ndiye anayeponya. Mustafa haponyi, ila Yesu anaponya. Ndiyo kazi yake. Alikuja duniani kwa kazi hiyo, la leo atafanya kwa jina la Yesu. Lazima atende kwako katika jina la Yesu. Piga makofi kwa huyo hapa Yesu. Haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe. Nilienda kuhubiri mahali fulani, nikamkuta binti mmoja, naye anatamani kuolewa, lakini ana sura mbaya. Watu wakimwangalia sasa, binti huyu mpaka mitaani wanasema mimi hata nipewe bure sitaki. Anarudi analia, mtumishi wa Mungu. Nikasema nini? Unalia nini? Wananiambia mimi siolewe mimi. Tatizo nini usiolewe? Wananiambia ati nina sura mbaya. Kaambia hamna. Yesu atakutengeneza kwa jina la Yesu. Kaambia na wewe unataka kuolewa? Na mimi nataka niolewe. Nivae na shela. Nasema watu wanakuona una sura mbaya. Ngoja uone Yesu atakavyokutengeneza. Kaambia piga magoti huko kwa jina la Yesu. Pokea huko, amen. Father Shela, amen. Tayari. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme. Simu ndindiri baada ya kupita miezi mtumishi wa Mungu, na harusi yangu. Kaambia sasa unasemaje? Ni amen. Hapa mchezo na Yesu wewe. Mwambie mwenzako Mungu hawezi kukudharau. Hana tabia ya kudharau watu. Niseme nisiseme. Siku ile alitengenezwa, alipelekwa saluni. Achana na wamama wanavyojua. Walimtengeneza, akatengenezeka. Piga shela mwenyewe unashangaa. Lakini wengine kidogo inawauma. Oh, hata ufanye kashaolewa sasa. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme. Mwambie mwenzako anaweza. Anaweza. Ataweza na kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu anajua tabu yako. Mungu anajua mateso yako. Yeye alikuja kwa ajili yako. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe. Namalizia, unafikiri nitahubiri sana? Sikuhubiri sana. Nini kukutesa? Sina tabia kule kama kule nje kule kweli. Huku mimi naonja onjapo, lakini kule ndiko Mungu ameniwekaga kule. Huko nje. Ukisema haleluya na ukota rungu kwa Yesu, chukua hiyo. Amen. Haleluya. Haleluya. Niseme nisiseme. Yohana 17. Yohana Mtakatifu 17, mstari wa 17 19. Yohana 17 mstari wa 17 19. Tuma.
Uwatakase kwa ile kweli,
Watakase kwa ile kweli.
na neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ndio kweli.
Kama vile ulivyonituma mimi
Kama vile